Akizungumza na wanafunzi hao wakati walipotembelewa na makamu wa rais wa chuo hicho cha Uturuki, mkurugenzi wa taasisi hiyo Abdulrahman Kesi amewataka wanafunzi hao kuiwakilisha vyema Zanzibar kwa kufanya vizuri katika masomo na kulinda mila na tamaduni za nchi yao.
Tunajaribu kuwaasa wanafunzi kuambia kwamba kwanza waende kwa lengo moja la kusoma, wasitoke nje ya mstari, kwa sababu katika maisha lazima mtu uwe una malengo yako. Kwa hiyo ni uzuri ukikaa kwenye mstari, waende halafu wao wafikiri kwamba wanachokifanya wanaiwakilisha Zanzibar. Kwa Mzanzibari mmoja kwa mfano akienda kule akiiba, anaweza akakaa na mtu wa Bangladesh. Mbangladesh akaona kwamba Wazanzibari ni wizi. Umeona, Mzanzibari mmoja anaweza pengine akawa na tabia labda ya ukahaba. Akienda kule akifanya hivyo, Mbangladesh au Mhindi ambaye yuko kule Karabük akaona kwamba huyo sisi Wazanzibari tuna tabia ya ukahaba. Kwa hiyo waende wakae kwenye mstari, walinde maadili, ili kwa sababu kutoka kwao ni kutangaza pia nchi.
Naye makamu wa rais wa chuo kikuu cha Karabük nchini Uturuki, Profesa Rafik Polat, amesema kwa upande wa Afrika Mashariki bado wa Tanzania ni kidogo katika chuo chao. Hivyo amewataka wanafunzi hao kufanya vizuri, kuwa wawakilishi wazuri ili baadaye waweze kutoa huduma bora katika jamii zao.
Tanzanya ile Türkiye arasındaki eğitim düzeyinde nasıl bir ilişki olduğu konusunda net bir bilgi size söyleyemem. Ancak bizim Karabük Üniversitemizde 10 civarında Tanzanya'da öğrenci eğitim görmekte şu ana kadar. İnşallah bu gençler de geldiği zaman bu sayı gittikçe artacak diye düşünüyorum. Karabük Üniversitesi'nde 10.000 tane uluslararası öğrenci var. Dünyanın 90 farklı ülkesinden öğrenciyi biz misafir ediyoruz Karabük Üniversitesi'nde. Bu gençlere tavsiye olarak baş başa görüşmelerimizde de kendilerine söyledim az önce. Onlardan tek bir beklentimiz var. Eğitimlerini iyi düzeyde tamamlayıp ülkelerine dönüp hizmet etmelerini istiyoruz. Bunun haricinde kendilerinden herhangi bir beklentimiz yok. İnşallah biz Karabük Üniversitesi olarak onların her türlü eğitiminde yanlarında olacağız.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopata fursa hiyo wameishukuru taasisi hiyo na kuahidi kufanya vizuri ili kuwasaidia Watanzania wenzao katika sekta ya elimu.
Tunawashukuru sana wenzetu kwa kutuletea hii fursa ya kwenda kusoma nchini kwao. Tunategemea kwenda kusoma na kutengeneza mahusiano mazuri pia na wao kuweza kuja kufanya nao kazi, sio katika njia ya kutupa nafasi ya kwenda kusoma tu, hata kutusaidia katika masuala ya afya na masuala mengine ya kijamii kiujumla.
Kama mimi, kwa sababu ni mwanamke ambaye au ni msichana ambaye nina malengo, ninataka kutimiza, ninataka kuwa msaada katika jamii yangu, nataka kusaidia watoto wengi, na nimechagua hii kozi makusudi kusaidia watoto wangu. Nitasimamia tamaduni zangu kama nilivyolelewa na nilivyofundishwa kama Mzanzibari. Nitaisimamia tamaduni yangu, kwani nimeenda kusoma tu, nitafata kile ambacho nilichokifata ni kuchukua elimu kuja kujenga jamii yangu.
Mmoja wa wazazi aliofika katika maeneo hayo amewashukuru wafadhili hao na kuwataka wengine kujitokeza ili kuwasaidia vijana katika sekta ya elimu.
Nashukuru wahusika wote ambao wameiandaa hii, nawashukuru sana, na mimi ni faraja kwangu kwa sababu kijana wangu nafarajika kumwona bado anaendelea vizuri na masomo na kuendelea zaidi nje ya nchi.
Taasisi ya ISHRAA imeanzishwa mwaka huu kwa lengo la kuwasaidia Watanzania katika sekta ya elimu na huduma za kijamii. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.